Yes, habari za siku hii ya leo, moja kwa moja nianze na gazeti la Mwana Sport ambalo ukurasa wa mbele habari kubwa inasema siri ya jeraha linalotesa mastaa wengi. Huyu ni Daktari Hussein Ramadhani akiweza kuelezea. Nikimnukuu anasema ndani ya msimu mmoja binafsi naweza kupokea kesi za majeraha niliyoyataja takriban kila mwezi, lakini zile za kugongana wachezaji wenyewe kwa wenyewe ni mara chache sana, huku ikionekana jeraha linalowatesa wachezaji wengi ni enka ambalo huwa linawakalisha mpaka miezi 6 nje. Hayo ni majeraha ambayo huwa yanawakalisha wachezaji nje kweli kweli, nyama za paja, goti, lakini pia enka sana sana. Ahadi ya Kamara Simba Kafu ni ipi? Nenda kasome ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kumbukwe Mei 17, 2025 Berkane atakuwa nyumbani akimkaribisha Simba Sports Club uwanja Manispo di Berkane nchini Morocco. Namna hiyo fainali ya kwanza ambayo itapigwa huko na fainali ya pili ni Mei 25 mwaka 2025 hapa nchini Tanzania. Haijafahamika bado ni dimba la Benjamin Mkapa ama New Amani Complex. Lakini habari nyingine inasema fainali ya kuviziana ni ipi huko Muungano Cup, JKU dhidi ya Yanga Sports Club leo Alhamisi majira saa 1:15 usiku uwanja wa Gombani Complex pale Pemba. Ikumbukwe Young Africans ametinga hatua ya fainali baada ya kumtoa Zimamoto, lakini JKU akitinga fainali baada ya kumtoa Azam FC. Lakini pia rasmi sakata la kubeti serikali yaingilia kati. Hii ni baada ya mastaa wa soka ama wachezaji wengi kusadikika ama kusemekana wana beti kwelikweli. Lakini pia matokeo ya mchezo wa UEFA hapo jana, Barcelona akiwa nyumbani amelazimishwa sare ya mabao 3-3. Hiyo ni piga ni kupiga, unafunga na rudisha, unafunga na rudisha, unafunga na rudisha, ni kutafutana mwanzo mwisho. Tusubiri wiki ijayo Jumanne katika uwanja wa San Siro pale nchini Italia. Inter Milan akiwa nyumbani ataweza kwenda kurejesha ama kushinda ama kutakata na ushindi akiwa nyumbani ama namna gani? Tusubiri mchezo wa aina yake, maana Barcelona ameshindwa kutamba akiwa nyumbani. Lakini pia Europa inaendelea leo, Atletico Bilbao dhidi ya Manchester United majira saa 4 kamili usiku uwanja wa San Mamés. Mambo yakaweza kuwa namna hiyo. Lakini gazeti la Machinga Sport habari kubwa anasema Yanga yaifuata JKU fainali Muungano, ambapo ndo leo fainali yenyewe inakwenda kupigwa majira saa 1:15, Yanga dhidi ya JKU, fainali ya kibabe kweli kweli. JKU kama wapo alafu kama hawapo, yani kuna muda ukijisahau kama anarudi mchezoni wanaweza kukuathiri kweli kweli. Lakini pia Karia aongoza ujumbe wa Tanzania FIFA. Ni ujumbe upi ambao amekwenda kupeleka huko? Nenda kasome zaidi katika gazeti hili la Wamachinga. Lakini pia Kagera Sugar mambo magumu ligi kuu. Hii ni timu ambayo inaongozwa na Juma Kaseja, Juma K Juma, ikiweza kushinda michezo kama minne fulani. Baada ya hapo ni mwendo wa vipigo mfululizo na ikifikia hatua ambayo wanasema sasa itabidi ipambane kucheza playoff ili iweze kusalia ligi kuu. Lakini pia Mashujaa yawekewa mzigo ikiifunga Simba Sports Club. Miongoni mwa mechi zinazokuja za Simba ni dhidi ya Mashujaa. Mashujaa wameweza kuwekewa mzigo pindi watakapoifunga Simba Sports Club kwamba jamani, mkiwafunga Simba basi tunawapa shilingi kadhaa, kama ni milioni 100 ama ni milioni ngapi, mambo yakaweza kuwa namna hiyo. Lakini mara nyingi timu ambazo zimekuwa zikiahidiwa fedha zimekuwa hazifanyi vizuri. Ni afadhali timu ishinde kwanza ije kutana na surprise ya fedha, lakini sio ipewe ahadi ya fedha, maana pindi watakapochabangwa bao la kwanza wakachabangwa na bao la pili huwa wanapoteana vibaya mno, namna hiyo. Lakini pia gazeti la Mwanahabari habari kubwa anasema Simba Mashujaa uwanjani kesho Mei 2, Simba Sports Club atakuwa uwanjani akikipiga dhidi ya Mashujaa. Mashujaa ambao wametoka kuwekewa hela katika habari iliyopita hapo nyuma ni shilingi ngapi? Nenda kasome katika gazeti hili la Mwanahabari. Lakini pia Real Madrid yamnyatia beki wa Arsenal Willy Saliba, wanasema iwe jua iwe mvua, lazima msimu ujao korido za Santiago Bernabeu mwamba atakuwa akizikanyaga sana tu. Lakini pia habari kubwa nasema Mtibwa sasa kicheko tu, na hii ni mara baada ya kufuzu bila kupingwa kutoka ligi ya Championship mpaka ligi kuu bara ya NBC. Msimu ujao Mtibwa tunaye sana tu. Lakini pia Leeds na Burnley warejea ligi ya EPL, hawa nao wamefuzu bila kupingwa, huku mwingine akisubiria acheze playoff ili aweze kutafuta nafasi moja ya kuweza kupanda ligi kuu, lakini hawa wamepanda bila kupingwa. Burnley akiutembeza moto, Leeds ni wa moto kweli kweli, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia habari nyingine kubwa anasema Yanga JKT kuoneshana ubabe ni katika mchezo wa fainali ya kombe la Muungano ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya baadaye saa 1:15 jioni uwanja wa Gombani Stadium pale visiwani Zanzibar. Niseme sina la ziada. Instagram napatikana kama AM Hasage. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment wewe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.